Kulingana na utafiti uliofanyika mwaka 2014 ulionyesha kuwa hali ya vitendo vya utumikishaji wa watoto vimeendelea kuathiri watoto wapatao milioni 4.2 wenye umri kati ya miaka 5 hadi 17, ambao ni sana asilimia 29.3. Pia utafiti huo ulibainisha kuwa asilimia 94.8 ya matukio ya utumikishaji yanafanyika katika sekta ya kilimo, misitu na uvuvi. Pia katika jamii yetu ya mkoa wa Tabora tunatambua kwamba kilimo ni shughuli kuu ya uzalishaji mali. Hivyo tunatambua ushiriki wa watoto wengi katika shughuli hizi umekuwa ukijitokeza, na baadhi ya shughuli zinazofanyika katika shughuli za kilimo ni hatarishi kwa watoto. Pia wafanyakazi katika mashamba, katika kilimo, watoto wamekuwa wanashiriki kwenye shughuli hizi, na hivyo kuwapunguzia muda wao wa kujifunza, muda wa kucheza, na hata wakati mwingine kuathiri makuzi yao, kwa sababu baadhi ya shughuli wanazoshiriki watoto ni kazi hatarishi. Vile vile watoto wanafanya kazi ambazo haziendani na umri wao, na hivyo kusababisha madhara katika makuzi yao, na wakati mwingine kusababisha watoto wengi kushindwa kuhudhuria masomo shuleni.
Azma ya kutokomeza utumikishaji wa watoto ni azma ambayo inapambaniwa kidunia. Kwa hiyo nishukuru sana sisi ambao wadau ambao tunaungana katika kutokomeza hii kadhia, namna ambavyo tunaweza kushirikiana katika kuona kwamba watoto wa Kitanzania wanapata fursa ya kuweza kupewa haki zao za msingi na kuweza kuwaondoa katika ajira mbalimbali ambazo zinawanyima haki zao. Lakini pia niwakumbushe kwamba swala la kutokomeza utumikishaji wa watoto si swala la hiari, kwa kuwa sheria zetu za nchi zinaelekeza kuona kwamba na swala likishakuwa la kisheria hakuna anayeweza kuhoji au kuona kwamba naweza kufanya au naweza nisifanye. Kwa hiyo kama nchi, swala hili la kuhakikisha tunalinda na kutokomeza utumikishaji wa watoto limewekewa sheria. Sheria ya kwanza ni ile sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 8 ya mwaka 2006, lakini sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 na sheria ya usafirishaji binadamu namba 6 ya mwaka 2008. Sheria hizi zote zimekataza jambo hili. Hivyo kutokana na sheria hizi ni wazi kuwa kumtumikisha mtoto chini ya umri uliowekwa na sheria na vile vile kuwafanyisha watoto kazi zilizotajwa na sheria kuwa ni utumikishwaji, kama vile kufanya kazi kwenye mashamba ya tumbaku na uchungaji wa mifugo ni kosa la jinai. Kwa hiyo ndugu zangu Wanasikonge na Wanatabora kwa ujumla wake, swala hili si swala la mchezo mchezo na wala sio swala la hiari. Swala la kutokomeza utumikishwaji wa watoto ni swala ambalo lipo kwa mujibu wa sheria, kulingana na sheria hizo ambazo nimezitaja, lakini ni jukumu la kila mmoja wetu. Tunao wadau ambao wanatusupport katika hilo, lakini lisitufanye tukatoka katika mstari na kuangalia tu wadau. Ni vyema sisi kama jamii, wazazi, walezi na wananchi kwa ujumla tuweze kushirikiana na wadau kuona namna ambavyo tunatokomeza swala zima la utumikishwaji wa watoto, sio tu kwenye mashamba ya tumbaku bali kwenye maeneo mengine ambayo nimeyataja.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba Namba 224 au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.